Ulimi kukubali shahada, kwa ndani ya moyo wako umekubali yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lazima haki yake ya pili ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale aliyoamrisha uyafanye, yale aliyokataza kaa mbali nayo. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, hakika mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtumi wake, hakika huyo amefaulu. Kufaulu kweli, kufaulu ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu ni kupata maisha mazuri hapa duniani. Kufaulu ni kupata maisha mazuri kwenye kaburi yako. Kufaulu siku utasimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, amekuridhikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko radhi na wewe, na kufaulu kweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuokoa kupeleka motoni akupeleke peponi, hapo kweli umefaulu. Kumtii Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja kwenye haki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa rasulahu, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu, basi mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kumtii Mwenyezi Mungu, huwezi kumtii Mwenyezi Mungu mpaka utii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akatuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia, wama atakum rasulu fakhudhuhu, chochote mambo yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam muyakubali, muyafanyie kazi. Maamrisho yote, wama nahakum anhu fantahu, na mambo yoyote na chochote aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukae mbali nacho, si jambo ambalo laridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutii, na ikiwa tumekatazwa lazima tukae mbali na mambo kama hayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha kwenye Qur'ani kwamba ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo hakika amemtii Mwenyezi Mungu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda, iliyoko kwenye Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba moja kwenye haki zake ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah, mwenye kunitii mimi hakika alimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asani faqad asa Allah, na mwenye kuniasi mimi hakika huyo amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapati radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi tena iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, kuonyesha umuhimu ya hii haki ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa wale watakaokataa kwenda peponi. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu wa man yaba ya Rasulullah, baada ya kutueleza uzuri wa pepo kwamba hakuna kufa, hakuna maradhi, hakuna kuzeeka, hakuna kuwa maskini, hakuna shida yoyote, kwamba mtu atakataa kuingia, nani, watu gani watakuwa wanakataa kwenda peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu masahaba, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi na mafundisho aliyokuja nayo akawa ameyafuata na yale aliyokataza akakaa mbali nayo, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Ushatekeleza haki ya taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man asani, akasema na mwenye kuniasi mimi, faqad aba, huyo hakika amekataa.